Na mpenzi wa Nguu za Jadi, karibu tena katika kipindi cha Dawati la Lugha. Ehe, mkimbizi ashawasili hapa, sio mkimbizi, amesema hapana, sio mkimbizi. Wakimbizi wanaishi kila lahoi, yeye amegeuka amekuwa ni bwanyenye. Ehe, ameweka kitambi. Kaka Frida alikuwa amesema ana hela zake, anachagua sherehe zake na vile vile anaweka kitambi. Karibu bwana sana bingwa, mwalimu wetu, mwalimu Witkins Odero.
Shukrani.
Hujambo lakini?
Si jambo. Kazi inatumaliza. Muhula ulifupishwa bana ndugu Hiran, kazi ni nyingi.
Kazi ni nyingi.
Lakini tunang'ang'ana, tunasukuma gurudumu la maisha.
Msipopewa kazi bado mnasema kazi hakuna kwa taifa.
La, kazi ya elimu ya kufunza ni sawa, lakini sasa wajua ukiwa una vitu vingi, msururu wa matukio yanafuatana, unakuwa kidogo umeshikika. Ndio tunasema kazi ni nyingi, lakini si kwamba tunaogopa kazi, sisi tunaipiga tu. Naam.
Unasema vile vile ukilalamikia kazi lalamikia mshahara.
Mshahara nayo haongezi, lakini ushuru anaongeza.
Kaka, lakini si inasemekana kwamba wewe na principal wewe ni wao mwalimu mkuu mnacheza tu hapa tu. Mnacheza tu naye hapa, yeye yake mali ipo na wewe unasema kaka mwalimu mkuu, mimi hauna uwezo wa kunituma nyumbani, kwa maana unajua watu wengi serikalini, nasikia kwanza kwa wizara ya elimu hiyo.
Wizara gani? Mimi nipo upinzani.
Wewe kwa wizara ya elimu na wizara ya fedha na vile vile wizara
Rasmi nipo upinzani.
ya usalama huko kwa upinzani.
Mimi nipo upinzani. Watu ambao kwa serikali wanajulikana, Billy, wewe Hiran mwenyewe, kaka Fred ambaye ameondoka hapa, Viano. Nyinyi ndio mpo serikali.
Kweli tulio serikalini tunaangamia. Masikini inatupeleka.
Msijali, ni maisha.
Wana mapinduzi mtakuja lini huko?
Tupo tunapindua serikali kila wakati, lakini hamtusaidii.
Anasema atapindua serikali, serikali mmemsikiliza, ndio huyu hapa. Na kwa upande wake wa kupindua serikali, wacha tuone mwalimu, hali imekuwaje? Pengine wiki yako, wiki mbili pengine tujakutana, kumekuwa na msururu wa matukio, kazi imekuwepo. Wakati ule ulikuwa na mtihani shuleni, tukaja ndio huyu madaraka, sikukuu ya madaraka imekuwepo, tumeweza kukutana leo.
Naam.